Mtazamaji wa M24 Online Media, kama ndo kwanza unaanza kufuatilia channel hii ya M24 Online Media, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu. Naitwa Maridhia Ngemela, nimekuandalia makala fupi inayohusiana na ugonjwa wa fistula. Fistula ni ugonjwa ambao husababisha shimo kubwa kati ya njia ya uzazi na njia ya mkojo. Ni ugonjwa unaotokana na mama kupatwa na uchungu wa muda mrefu wakati wa kujifungua. Takwimu za Shirika la Afya Duniani za mwaka 2018 zinaonyesha kuwa kuna wanawake milioni 2 wanaishi na ugonjwa wa fistula kote duniani, na inakadiriwa kuwa wagonjwa wapya kati ya 50,000 hadi 100,000 hupatikana kila mwaka, huku juhudi za kutibu ugonjwa huo kote duniani huishia kutibu wagonjwa 20,000 pekee.
Takwimu za Shirika la Afya Duniani za mwaka 2018 zinaonyesha kuwa kuna wanawake takribani milioni 2 wanaoishi na fistula duniani kote. Inakadiriwa kuwa wagonjwa wapya kati ya 50,000 hadi 100,000 hupatikana kila mwaka, na wakati juhudi za kutibu fistula ulimwenguni kote huishia kutibu wagonjwa 20,000 tu. Kwa msisitizo, kati ya wagonjwa 50,000 hadi 100,000 wanaokadiriwa kupata tatizo la fistula kila mwaka, ni wagonjwa takribani 20,000 tu ambao huweza kupata huduma za matibabu.
Ugonjwa huo huwapata kina mama wenye uwezo wa kuzaa, huku wataalamu wa magonjwa hayo wanaeleza namna wajawazito wenye umri mdogo walivyo hatarini zaidi kupata ugonjwa huo.
Wanawake wanaopata uchungu pingamizi kabisa bila kufanyiwa chochote ni karibia 100% watoto wao wanakufa. Lakini wanawake wanaopata uchungu pingamizi wakasaidiwa labda kwa operation, baadhi yao, wengi wao wanakuja na watoto wakiwa hai. Kwa hiyo ukipata uchungu pingamizi bila msaada wote ukazaa mtoto, basi kumbuki nishawahi kupata mgonjwa ambayo mwenye fistula mbaya kabisa ambayo hajasaidiwa akapata mtoto. Wengi wao watoto wao wanakufa. Wanaokuja na watoto ni wale ambao labda amechanika msamba, au amechanika msamba atakuwa anapitisha kinyesi, mtoto atakuwa mzima. Au alipata uchungu pingamizi akaenda akafanyia operation akatolewa mtoto, akawa anapata watoto. Kwa hiyo wengi ambao wana fistula na watoto, wengi wao kuna mtu aliweka mkono kuwasaidia.
Muuguzi kutoka hospitali ya kanda ya Rufaa Bugando, Caroline Elisha, anaelezea ni kwa namna gani wanawasaidia kisaikolojia wagonjwa wenye fistula.
Ile changamoto ya kupata hii shida ya fistula, pamoja na kwamba na hiyo changamoto ambao wanakuwa wanatoka na mkojo kila wakati, lakini pia kisaikolojia inawaathiri, kwa sababu kwanza ni ugonjwa ambao wengi, afadhali sasa hivi kidogo angalau elimu imeanza kuenea, lakini zamani ulikuta ni watu ambao wanajificha na familia nyingine unakuta zimewatenga. Kwa hiyo pia tuna wataalamu wa saikolojia ambao kila wiki wanakuja kwa ajili ya kuzungumza nao ili kusudi anapotibiwa akipona hiyo changamoto ya fistula, lakini pia kisaikolojia aweze kupona kabisa, ili akirudi kama alikuwa anajitenga arudi kushirikiana na jamii. Ule msaada wa kisaikolojia pia unawasaidia kwamba anaporudi arudi kwenye jamii tayari anajiamini na anaweza kuendelea kufanya zile shughuli ambazo alikuwa anazifanya kabla hajapata hiyo shida ya fistula. Kwa hiyo kwa kawaida tunaishi nao hivyo na mfumo wa matibabu yao uko hivyo.
Baadhi ya wagonjwa wanaeleza namna walivyojikuta katika shida hiyo, huku baadhi yao wakiondolewa vizazi ili kunusuru maisha yao.
Mwanaume alivyofariki, familia ya mwanaume walinitenga kabisa. Ilifikia wakiniona nyumbani wanataka kunichinja nyumbani kwa mume wangu hapo. Maisha yangu yamekuwa ya shida mpaka mtoto huyu wa mwisho mimi kumzaa, sikupenda kuzaa huyu mtoto. Nilikuwa naona kwamba labda nikifanya anasa ndo nitajisaidia, lakini ndo sikujua kwamba ndo najipeleka kwenye matatizo.
Nakaa Musoma na miaka 26. Nilikuwa mjamzito, nikajifungua tarehe 6 mwezi wa 8 kwa njia ya operation, lakini mtoto alikufa. Baada ya hapo wakaniambia nimtolee na kizazi, hiki kilikuwa kimeharibika. Kwa hiyo hapa nilikuja tarehe 19 mwezi wa 8 humu.
Baada ya kutoka hospitalini pale ndo nikaletwa tarehe 19. Mimi naendelea vizuri, nilifanyia Jumanne operation.
Dar es Salaam kwenda kutibiwa huko nikafeli. Nimekuja hapa hospitalini tena wakanitibu, kwa sasa hivi naendelea vizuri. Kwanza tu kukaa kwanza, hata na mwanangu wa kwanza, watu wengi walinisusa. Au kwanza tu mama rafiki zangu walianza kuja hapa nyumbani kwao, wakaacha kuja. Kwa nilikuwa peke yangu pale nyumbani nakaa. Kwa hiyo wakija nikiwaelezea natoka mkojo, wanaambia tu pole, wanaondoka, Juma tena siwaoni. Hivyo nilikuwa nabaki mwenyewe. Kwa najisikia vibaya. Walinitibu mara walinitibu kwanza tena kutoka mkojo, akaniambia hivi, ukiendelea hali utafanyeje? Tarudi twende kutibu. Maana kwa wengine unaweza ukawekewa mpira hivi. Mkojo kwanza kutoka, ukishatolewa mpira mkojo unafanyaje, unaacha kutoka. Ndio alivyoniambia. Kwa ukaendelea kutolea mpira, ukiendelea kutoka mkojo, endelea kunywa maji. Kwa mara mara mimi nakunywa maji. Kwa hiyo nikaendelea kunywa maji baada ya mwezi mmoja. Nikawa ndo wanatibu. Wasikate tamaa, kwa tatizo wakiliona wanatoka tu mkojo, nakuja hospitalini, nakuja kuulizia madaktari.
Daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na afya ya uzazi ambaye ni mratibu wa huduma za ugonjwa wa fistula hospitali ya Bugando, Dr. Elieze Chibwe anabainisha uwepo wa idadi kubwa ya wagonjwa wa fistula kutoka pembezoni mwa mikoa ya kanda ya Ziwa.
Tana na mgonjwa kama huyo mwenye dalili kama hizo, basi badala ya kumtenga ni vizuri, kama hajiwezi, ni vizuri kumsaidia ili aweze kufika katika hospitali ambayo inaweza kumsaidia mgonjwa huyo. Badala ya kumficha, unaficha mtu ambaye anaweza kuzalisha. Akishakutibiwa anaweza kaenda kawa ni mtu muhimu, akaweza kuzalisha na kujenga nchi, kujenga familia yake, kujenga jamii yake na nchi kwa ujumla. Kwa hiyo tukipata mgonjwa kama huyo, kwanza sisi kama jamii tunatakiwa kumuonea huruma, kuwa na matendo ya huruma, kumsaidia. Lakini zaidi sana ni kuhakikisha kwamba anafika sehemu ambayo anaweza. Tumekuwa na wagonjwa ambao wamekaa na fistula kwa miaka 30, mtu anakuja miaka 75 ana fistula, amekuwa na fistula muda mrefu, miaka 25, miaka mingapi. Sasa amehangaika huko, watu wanakosa taarifa. Lakini sasa hivi labda seme kama hizi tunavyofanya, vyombo vya habari vinaanza kusikika huko vijijini. Kwa hiyo lakini pia kama nilivyosema, imani, tuna tamaduni zetu. Mgonjwa anapata fistula, lakini jamii inaamini kwamba mgonjwa amerogwa. Baada ya kuja hospitali wanaanza kuanzia kwenye tiba asili. Kipindi hiki cha miaka 5, 6 tumekuwa tukitibia wagonjwa wa fistula wasiopungua 250 mpaka 300 kila mwaka. Kwa tuna wagonjwa wengi na tuna hospitali ambazo zinafanya fistula. Tuko sisi Bugando, wako sisi BRT, na hizo ndio sehemu kubwa ambazo zinatibu wagonjwa wa fistula. Kwa hiyo sisi hatujawahi kupungukiwa wagonjwa, hatujawahi kufanya kampeni ya kwenda huko vijijini kupata wagonjwa wanakuja. Kwa mimi ukiniambia kwa uzoefu wangu mdogo, nadhani wagonjwa wa fistula wako wengi. Kama serikali wakiweza kupenyeza hizi taarifa kwa hao watu ambao wa chini kabisa, nadhani wagonjwa watapatikana na wataenda sehemu husika kwenda kutibiwa. Kwanza tutibu wale ambao washapata, hiyo kitu cha kwanza. Lakini cha pili, ningeshauri jamii na serikali kwamba mama yote mjamzito, sehemu salama kabisa ya kujifungua ni hospitali. Ujauzito sio dharura. Ujauzito ni hali ya miezi 9 kwa ujauzito ambao uko vizuri kabisa. Kwa hiyo wale watu ambao wanaishi mbali sana na hospitali, kama ikikaribia labda wakati wa kujifungua, ni vyema kusogea karibu ambako kuna huduma za hospitali. Sisi ni wanajamii kwamba mwanamke akipata tatizo kama hilo, kwa nia nzuri kabisa alikuwa anapambana ili kuweza kuongeza familia, alafu akapata shida kama hiyo, nadhani kumtenga ni ukatili. Kwa hiyo wote ambao wanafanya hivyo, nadhani ni wakati sasa wa kuacha kutenga hawa mama, kuwapa support, kuhakikisha kwamba wanapigania matibabu yao na wanapona na wanaendelea na maisha. Tumekuwa na wanawake ambao wamepata shida kama hiyo, tumewatibu, Wakaenda majumbani, wakaendelea kuwa mama, wakazaa watoto wawili, watatu, wanne, watano, wakaendelea kujenga nchi, wakaendelea kutengeneza familia zao. Kwa hiyo kupata fistula sio mwisho wa maisha, kuna maisha baada ya fistula.
Kwa upande wake, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu anaelezea takwimu za ugonjwa huo na wagonjwa wengi wako barani Afrika. Amesema kuwa mafanikio hayo yanatokana na jitihada za serikali.
Wanawake takribani 2500 hupata fistula kila mwaka, huku idadi ya wanaopatiwa matibabu kila mwaka ikiwa ni takribani wanawake 1000 tu. Hata hivyo, katika kipindi cha miaka mitano kuanzia 2015 hadi Disemba 2019, wanawake zaidi ya 5500 wameshatibiwa fistula na kupona kabisa. Mafanikio haya yanatokana na kampeni inayoendeshwa na serikali kwa ubia pamoja na wadau wa maendeleo, ambapo tumeweza kuweka mabalozi wa fistula zaidi ya 3000 nchi nzima wanaosaidia kuratibu rufaa na usafiri kwa wagonjwa kwenda kwenye hospitali zinazotoa huduma za fistula. Aidha, takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya wanawake wanaojitokeza kutibiwa fistula kwenye hospitali za CCBRT Dar es Salaam, Bugando Mwanza, Nkinga Tabora, Kivulini Maternity Center Mwanza imepungua kwa zaidi ya 30% ukilinganisha na takwimu za mwaka 2015 na 2019. Kwa mfano, mwaka 2015 wanawake 1337 walipatiwa matibabu ya fistula. Mwaka 2016 wanawake waliopatiwa matibabu ya fistula walikuwa 1356. Mwaka 2017 idadi ya wanawake wanaopatiwa matibabu ya fistula imeshuka na kufikia wanawake 1060. Mwaka 2018 ikashuka tena na kufikia idadi ya wanawake 900, na mwaka 2019 ikashuka zaidi na kufikia wanawake 852. Mafanikio haya yametokana na kuimarika kwa huduma za afya ya mama wajawazito, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa huduma za upasuaji wa dharura katika vituo vya afya, hospitali za wilaya, ambapo ni kazi kubwa na nzuri imefanywa na serikali.
Mtazamaji wa M24 Online Media, kutokana na ukubwa tatizo hili, Mei 23 ya kila mwaka imetengwa ili kuadhimisha siku ya ugonjwa wa fistula duniani, lengo likiwa ni kutoa elimu kuhusu ugonjwa huo na namna unavyotibika ili watu waondokane na imani potofu. Maridhia Ngemela, M24 Online Media.